Kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, niko na Samuel ambaye tulimtoa pale Garelia. Sasa ameadmitiwa Mathari, anaingia kwa ward, utatibiwa. Ukiwa sawa, utakupeleka kwa mji wa Huruma, mji wa wazee, alafu tutafute familia yenu, ndugu zako waweze wakakuchukua, ili urudi uishi maisha kama wengine, na sisi serikali tunawajali. So nataka kuhakikishia kwamba we shall support him. Na ndugu yangu Eric Omondi, naomba sasa muje mtembelee huku ili muweze mkamsupport huyu ndugu. Umjengee ile nyumba ulisema, na wengine ambao wanataka kumsaidia, tafadhali mkuje hapa Mathari Hospital. So ameadmitiwa male ward 5.
Yeah.
Ward 5 male. So tumehakikisha amekuwa admitted kwa wodi na hapo sasa atahudumiwa. Sasa mimi nitafuatilia kesi yake hadi pale atadischargiwa.
Yes. My name is Dr. Nyango. We received Samuel Kinyanjui today in the morning, and we assessed him as a patient. He was brought in apparently found living in the streets, yes, living on the streets and living in a shack on the streets. And they were brought in by the Good Samaritans, I would say. So we assessed him and we found that he suffers from a mental disorder that I will not disclose the diagnosis for patients.
Ni ambaye wamekuwa akiishi naye pale, ambaye hawaishi naye kwa nyumba, lakini anafanya biashara pale, na for the last 2 years wamekuwa naye na amekuwa akiletwa katika hii hospitali kutibiwa. Hebu eleze, unamjua?
Huyu mzee namjua na nimemjua tuseme zaidi ya miaka 2.
Ni kwa sauti.
Tuseme nikiingia hapo nilimpata tu hapo, so tumekaa na yeye, ni rafiki yetu pale na ni mzee muungwana sana, hananga maneno. Asante sana.
Na nakuwa unamjua.
Condition yake sana sana ni kama kichwa inarukanga, anakaa mwenye anajiongelesha, anaongea vitu hata uelewi anaongea nini. Tuseme hiyo ndio shida naonanga anakuanga nayo. Yeah.
Yeah, na vile hata yeye mwenyewe ametueleza mgonjwa amewahi kuja Mathari, ameitibiwa Mathari, na tutaendelea kumfuatilia mpaka pale atakapomaliziwa matibabu. Akidischargiwa tumpeleke mji wa Huruma, mji wa wazee, alafu tuweze kutrace familia yake, waweze kumchukua mpeleke nyumbani. Asante. Sir, thank you, doctor. This is my